Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayepatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Katika toleo lililopita tuliishia pale ambapo Bi Husna alikuwa amemuua kaka yake. Wakati huo akawa amerudi nyumbani na kutazama kanda moja aliyokuwa akirekodi matukio yote alipokuwa anamuua kaka yake. Alitazama akiwa na Godi. Tuendelee. Godi mwili wake wote ulikuwa ukitetemeka, hasa alipoona mpaka kaka yake Bi Husna akipigwa risasi. Video ilikuwa ni ndefu kidogo zaidi, Godi akashindwa kuimaliza. Bi Husna akamwambia, mimi nakupenda, baki tu na mimi, tusahau hayo yote. Kisha akanyenyuka na kwenda kuchomoa flashi, kisha akaelekea chumbani. Hapa Godi akatamani kutoroka. Wazo likaja kuwa aende kwa rafiki yake Apollo maeneo ya Sinza Mugabe hivi, akimbilie kule, licha ya kuwa alimsahau kabisa tangu alipoanza kuishi maisha mazuri na Bi Husna. Basi akawa hawasiliani naye tena rafiki yake. Siku hii Godi akahisi homa mwilini, hakuingia chumbani wala kufanikiwa usingizi ndani ya usiku wote. Ndani ya usiku wote akawa bado anatafakari. Ilipofika majira ya saa 9 hivi, Bi Husna akawa anahitaji kutoka. Akajiandaa na kutia bastora yake tena kibindoni kama ilivyokuwa kawaida yake. Aliposogea sebuleni na kumwona Godi akiwa bado amekaa, akapuliza spray sebuleni bila Godi kumwona. Haikuchukua muda sana, Godi akawa amepigwa na usingizi mzito sana. Bi Husna alipohakikisha kuwa Godi amekwisha kulala, akatoka nje ambako kulikuwa na vijana wawili wakimsubiri na gari. Wakatoka pamoja na kuelekea moja kwa moja mpaka hospitali iliyopo Tegeta alikokuwa amelazwa Lina, ambayo inasemekana ni hospitali ya mdogo wake kabisa Bi Husna. Walipofika hospitali, Bi Husna akashuka na kumuita mlinzi hospitali pembeni. Sasa achana na kwamba mimi unanijua, lakini hapa nataka tufanye kazi, mimi na wewe humu ndani. Kuna mgonjwa wetu ambaye namuhitaji, nataka tushirikiane mimi na wewe kumtorosha. Chukua hii milioni 5. Hii itakuwa ni siri yetu mimi na wewe wawili tu. Bi Husna akawa akijaribu kumshawishi mlinzi ambaye alikuwepo getini katika usiku huo, lakini mlinzi akaonekana kuwa na wasiwasi sana. Nitakuongeza milioni 1 basi ziwe 6. Ni kazi ya dakika chache tu, tunamchukua tunatoka, kisha unaenda kwenye CCTV kamera unafuta ushahidi. Basi unaamka kesho na milioni 6 yako. Ndani ya usiku mmoja unapata mshahara wa mwaka mzima. Bi Husna akaendelea kumshawishi mlinzi mpaka ikafika wakati mlinzi akaafikiana naye. Sawa, lakini naomba nihakikishie usalama wangu madam, naipenda kazi yangu, familia yangu inanitegemea sana. Mlinzi akamwambia Bi Husna. Kisha vijana wa Bi Husna wakatoka kwenye gari walikuja nayo wakiwa wamevalia mavazi ya kidaktari, mmoja kama nesi. Wakaelekea moja kwa moja katika wodi aliyokuwepo Lina. Walipofika, aliyekuwa amevaa kama daktari akamuuliza Lina, unaendeleaje? Huku akiendelea kupokea sindano na chupa ndogo kutoka kwa kijana mwingine aliyekuwa amevalia kama nesi. Naendelea vizuri japo kichwa kinaniuma sana na nimechoka kuendelea kuwepo hapa. Tafadhali naomba mniruhusu niondoke. Hata nyumbani watakuwa na wasiwasi sana. Lina akamwambia kijana wa Bi Husna alikuwa akijifanya kuwa ni daktari. Usijali Lina, Hata hivi nilikuwa nafikiria kesho nikuruhusu. Ngoja nikuchome sindano hii kwa ajili ya kurudisha nguvu mwilini. Kesho saa 4 nitakuruhusu. Alikuwa akiongea huku akimchoma sindano Lina. Haikuchukua muda sana, akawa kama ameanza tena kurukwa na akili Lina. Hapa wakamvalisha dera haraka haraka na kutoka naye akiwa ameshikiliwa na kuingizwa tena ndani ya gari aliyokuwa amekuja nayo Bi Husna. Walipomaliza zoezi la kumuingiza Lina ndani ya gari, Bi Husna akamwambia mlinzi, chukua hii bahasha, hakikisha unaenda kufuta ule ushahidi kwenye CCTV, kwenye chumba cha CCTV. Hii ni kwa ajili ya usalama wetu sote. Walipomaliza zoezi hili, wakaingia ndani ya gari na kuondoka moja kwa moja, wakaelekea mpaka katika fukwe za Coco Beach na kumchoma Lina sindano nyingi sana za madawa ya kulevya aina ya cocaine mpaka akapoteza fahamu kwa kuzidiwa na madawa. Walipojiridhisha kuwa hawezi kupona sababu walimdunga dozi kubwa mno ya madawa, wakamtupa pembeni ya barabara na kuondoka. Bi Husna haraka karudi nyumbani na kumkuta Godi akiwa bado amelala pale pale sebleni. Ilikuwa tayari ni saa 12 hivi kasoro asubuhi. Alipoingia Bi Husna akaelekea moja kwa moja chumbani, lakini wakati huo alijua Godi hawezi kukaa pale, lazima atajaribu kutoroka. Kutokana na hofu alichokifanya, akawa ameufunga mlango na kuingia na funguo chumbani. Godi alipoamka akatamani kuondoka, akajilaumu kwa nini yupo pale mpaka wakati ule, kwa nini nimepitiwa na usingizi ghafla vile. Akawaza mengi sana, akawaza juu ya maisha ya wazazi wake kijijini. Roho ikamuuma sana kuwa tayari yeye ni mwathirika, na akawaza hata akiondoka wakati huu ataenda kuishi wapi. Wakati huu hata kazi alikuwa amekwisha kusimamishwa, licha ya Bi Husna kujaribu kumkingia kifua mara kibao. Akawaza wazazi wake wataishi vipi. Akabaki akiwa amekaa kwenye kochi akitokwa na machozi, licha ya kumwogopa mno Bi Husna, lakini akawa ameanza kujikatia tamaa kabisa kiasi cha juu maisha yake. Akakaa hapo mpaka mida ya saa 3 hivi asubuhi. Bi Husna alikuwa bado chumbani. Godi akanyenyuka na kuelekea chumbani taratibu akijiburuza katika kuta. Alipofika kwenye mlango wa chumbani akashika kitasa na kujaribu kukifungua, lakini nafsi yake ikasita. Akaanza kujiburuza katika ukuta taratibu akiwa anashuka mpaka kukaa chini. Haikuchukua muda sana, Bi Husna akawa anatoka chumbani na kumkuta Godi akiwa amekaa mlangoni. Una shida gani? Ndio upo kwenye mbinu za kulipa kisasi? Bi Husna akawa muuliza huku akiwa ameshika kiuno akiwa amevalia nguo za kulalia. Godi akashindwa hata namna gani anaweza kujibu lile swali. Nyenyuka Godi, nakupenda. Bi Husna akabadilika ghafla na kuanza kumsihi Godi kunyenyuka huku akichuchumaa pale Godi alipokuwepo. Usijali Godi, mimi nipo na wewe kwa kila hali. Nilikuchagua wewe kuwa mume wangu. Nakupenda mno. Nyenyuka twende tukanywe chai. Bi Husna akambembeleza sana Godi mpaka wakarudi wote sebleni. Bi Husna akaingia jikoni kuandaa chai. Godi alipobaki sebleni, bado amani ya moyo haikuwepo kabisa, alikuwa na hofu mno. Akiwa hapo akachukua simu yake na kuitazama, ilikuwa na missed call nyingi sana. Missed call nyingi mno, namba zingine zikiwa ni ngeni kabisa. Akawasha data, ndipo zikaingia meseji nyingi mno za WhatsApp. Akaanza kuifungua meseji kutoka kwa rafiki yake Apollo ambaye walikuwa hawajawasiliana siku nyingi sana. Alipoifungua akakutana na taarifa zilizomshtua mno, zilizomvuruga kabisa kichwa chake, Zilikuwa ni taarifa za kifo cha Rina kukutwa akiwa amefariki, huku ikisemekana kuwa alikuwa ametumia madawa mengi sana ya kulevya, zikiwa ni taarifa za awali kutoka jeshi la polisi. Godi alipofungua meseji hii na kufungua video fupi aliyotumiwa, akajikuta akiangusha simu yake na kulia kwa kupiga kelele kwa sauti ya juu sana, kiasi kwamba hata Bi Husna akakimbia kuja kumtazama kuona kuwa kwa nini Godi alikuwa amepiga kelele kiasi kile. Ilimshtua sana. Alipotoka na kumtazama Godi, akaona simu ya Godi ikiwa chini. Haraka akawaza kuwa tayari taarifa za Rina zitakuwa zimemfikia. Bi Husna akajisemea, mbwa nye, niliahidi kuwapa maumivu makali sana, nadhani sasa yanakutosha. Ukiendelea na ujinga hata wewe hutachukua raundi licha kuwa na kupenda. Yalikuwa ni maombolezo mno kwa Godi, akijiuliza lini Lina ameanza kutumia madawa, wakati ni karibu mwaka pia yupo hospitali akitibiwa, na ni juzi tu alikuwa kumuona. Hapana, hapana, lazima kuna ajenda ambayo ipo tofauti hapa, sio Lina wangu. Godi alikuwa akilia kiasi cha mashavu yake yote kuloana. Akajua tu ni lazima huu ulikuwa ni mpango wa Bi Husna. Hasira zikamfura sana, akawa kwenye ghadhabu ya kiwango cha juu. Wakati huu akaingia tena chumbani na kuchukua bastola aliyoichukuaga katika sefu ya siri ya Bi Husna ule wakati alipompiga risasi Bi Husna na kujaribu kutoroka. Alipoichukua bastola kisha akarudi jikoni na kumkuta Bi Husna akiwa anaosha vyombo. Akamnyoshea bastola Bi Husna huku akilia, niambie ukweli, kwa nini umemuua Lina wangu? Kwa nini? Kwa nini basi usiniue mimi ambaye nilitaka kukua? Kwa nini ukamue Lina? Amekosea nini Lina? Bi Husna akajaribu kujitetea kuwa hahusiki na kujaribu kumsogelea Godi ili kutumia mbinu zake za kumnyang'anya Godi bastola na kuambia, simama hapo hapo, nitakuua. Kwa nini umemuua Lina? Godi alikuwa akilia sana wakati huo. Bi Husna akatafuta nafasi aliyoamini kuwa ilikuwa ni nafasi sahihi zaidi na kumrukia Godi aking'ang'ania bastola akijaribu kuivuta akiwa amemvaa Godi mwilini. Zikaanza purukushani zilizochukua karibu dakika moja hivi na sekunde kadhaa, ndipo kasikika mlio wa risasi. Bi Husna akaanguka chini huku akivuja damu nyingi sana. Hapa Godi akaduaa na kujitazama mikononi, alikuwa ameshika bastola huku mikono yake ikiwa ina damu. Godi alifyatua risasi wakiwa katika purukushani. Hapa Godi akaanza kurudi nyuma huku akiwa anatetemeka. Leo Godi amefanya mauaji. Kutokana na mlio wa risasi kusikika, haikuchukua muda sana, majirani wakawa wametoa taarifa polisi, na polisi wakawa wamefika wakiwa na silaha pia. Hapa Godi alikuwa ametaharuki, lakini akafikiria kukimbia pekee. Akaingia chumbani. Alipofika chumbani akaichukua begi yake na kukaa kuanza kulia. Wakati huu akawa anajilaumu sana kwa tukio ambalo amekwisha kulifanya, lakini akaona hakuna njia pekee, inabidi akimbie tu. Alipokuwa anatoka chumbani na kuja tena sebleni kwa ajili ya kukimbia, ndipo akasikia mlango ukiwa unagongwa kwa vurugu. Akashika silaha yake na kujaribu kuchungulia dirishani, akaona kulikuwa kuna kundi kubwa la askari nje. Akajisemea, Mungu wangu. Jasho lilikuwa likimtoka sana Godi, alikuwa na hofu mno. Askari waliokuwepo nje wakaamrisha kuwa aliyepo ndani yoyote anatakiwa kujisalimisha kabla hawajavunja mlango na kufyatua risasi.
Godi akajaribu kutupia macho mlangoni, funguo haikuwepo. Hapa akahisi huenda mlango upo wazi. Akasogea taratibu huku akiwa ameshika bastora yake mkononi na kujaribu kunyonga kitasa. Akagundua mlango ulikuwa umefungwa. Haraka akarudi chumbani na kuchukua funguo. Funguo ilikuwa mezani, ilitolewa mlangoni na Bi Husna ile alfajiri alipokuwa akirudi, alipohisi kuwa Godi anaweza kutoroka. Godi akarudi na kufungua mlango. Tayari alikuwa amekata tamaa kabisa, lakini nafsi yake wakati mwingine ikawa ikimsihi kuwa ajaribu kutumia silaha aliyokuwa ameishika kwa jaribu kujitetea kwa kujibizana na polisi, huenda angeshinda. Lakini nafsi yake ikasita, akaweka silaha yake chini na kufungua mlango. Wakati huu Bi Husna bado alikuwa jikoni akiendelea kukoroma huku akiwa anapigania pumzi yake ya mwisho. Basi hii ndo ikawa hatima ya Godi. Godi akaingia kwenye mikono ya polisi, akakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Picha yake ikapamba karibu kila chombo cha habari. Hakufanikiwa kuwa hata na mtetezi katika kesi yake. Habari zikasafiri sana, kila gazeti likaandika, kila chombo cha habari kikaripoti habari za Godi. Habari zikasafiri mpaka kufika kijijini kwao Mbalizi. Zilikuwa ni habari zilizokuwa mbaya sana kwa wazazi wake. Zilikuwa ni ngumu mno kuzipokea, habari zilizofanya mama yake kupoteza maisha kwa mshtuko, kuona kuwa mwanaye alituhumiwa kwa mauaji. Godi hakupata hata nafasi ya kuhudhuria mazishi ya mama yake kipenzi kabisa. Haikupita muda sana kutoka kifo cha mama yake. Mwezi mmoja baadaye baba yake naye akafariki kwa kujinyonga. Alishindwa kuivumilia aibu hii mtaani. Godi akahukumiwa kunyongwa kwa kosa la mauaji. Mwisho. Asante kwa kuwa pamoja nasi kutoka katika hatua ya kwanza kabisa ya simulizi hii mpaka leo tunapohitimisha sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Ningependa kukusisitiza kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata mkasa mwingine bora kabisa wa kusisimua uliotungwa nami utakujia hivi karibuni kupitia chaneli yako pendwa inayokwenda kwa jina la Jabali Media. Asante kwa kuwa pamoja nasi.